Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Yesu Kristo anawaambia, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika hiyo Yohana 9 mstari wa 5 tunaona Yesu Kristo yeye mwenyewe akijitambulisha kama nuru ya ulimwengu, lakini sasa hivi anawageuzia kibao wanafunzi wake na kuambia kwamba wao ndio nuru ya ulimwengu, wao ndio nuru ya ulimwengu, wao ndio wanaopaswa kuangaza ili kwamba kutokomeza giza mahali popote watakapokuwa. Haleluya! Ndio maana alivyotoka kule kuzimu, baada ya kuteka mateka yote ya kuzimu, akasema mamlaka yote ya duniani na mbinguni alipewa Kristo, na sisi akatupa mamlaka au kibali, akatupa haki ya kuomba lolote tunalolitaka katika jina lake, halafu na sisi tunalipokea, halafu na yeye analitenda. Kwa kipindi ambacho Yesu hayupo, wewe na mimi ndo wanajeshi tutakaohakikisha kwamba nuru inarejea mahali popote tulipo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe na mimi ndo wa kuangaza kuhakikisha uchawi unakoma ndani ya Bugura. Usisubirie kwamba atatokea nabii mwingine kutoka wapi haje atokomeze wachawi na maeneo yao walipoweka hazina zao. Hapana, wewe na mimi ndo nuru tunaohakikisha kwamba giza linaondoka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Nuru haing'ai hivi hivi. Haleluya! Nuru haing'ai hivi hivi. Ili nuru yoyote iweze kung'aa, lazima kuwepo na nishati, lazima kuwepo na nishati umeme inayowezesha barubu iweze kuangaza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bila nishati ya umeme barubu inaweza ikawepo, lakini isiweze kuangaza. Bila nishati ya umeme kuhakikisha barubu inawaka na giza linatokomea, barubu haiwezi kuwaka. Sisi ni nuru ndiyo, lakini kama hakuna nguvu inayohakikisha tunang'aa ili giza itokomee, kung'aa kwetu hakuwezi kudhihirika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa kuna vitu vinahitajika ili kwamba nuru iweze kudhihirika. Kuna vitu vinahitajika ili kwamba barubu iweze kuwaka. Barubu inaweza ikawa ipo, lakini haina uwezo wa kuwaka kutokana labda na gesi ile iliyoko ndani yake, labda imeisha. Gesi iliyomo ndani ya barubu ndio inasababisha nuru inadhihirika, ikiwa imetiwa nguvu na nini? Na nishati ya umeme. Kwa nishati ya umeme ikiwa haipo, barubu inaweza ikawepo, lakini isiangaze, ikaendelea kutawaliwa na giza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Barubu inaweza ikawepo, lakini ukiwa haujaiwasha giza likaendelea kutawala. Haleluya! Kwa na wewe umepewa nuru, unakuwa na nuru endapo uko na nguvu. Ukiwa na nguvu inayosababisha nuru yako ionekane, ndipo hapo utaweza kuangaza. Vitu gani vitakufanya uangaze? Ndio kitu cha kufanyaje, cha kuweka akilini siku ya leo. Twende kwenye Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18. Amina. Twende kuona vitu vitakavyokufanya ung'ae, vitu vitakavyokufanya ung'ae ili kwamba adui au giza lisitawale mji wako tena. Ndio hivyo vitu tunavyoenda kuviangalia. Vitu gani vitasababisha mji wako uogopwe, waanze kufikiria kwamba kulikuwepo kweli na wachawi Bugura, lakini huyu amewazidi wote, huyu hatumuelewi uchawi wake ameutoa wapi. Kuna vitu vitakavyokufanya wasikuelewe kabisa, mamlaka za giza zisielewe kwamba huyu mtu ni wa aina gani, mbona yeye kwake hakuingiliki. Hivyo ndio vitu tunavyoenda kuviangalia ambavyo vitakusaidia wewe ung'ae katikati. Umezungukwa na miji iliyokuwa na wachawi, lakini utang'aa, wachawi hawataweza kusogelea mji wako. Ukiwa na hivyo vitu ukavitumia kama inavyostahili, magonjwa lazima yauogope mwili wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ndio vinapaswa viwe hai ndani yako, uhakikishe vinakuwa na nguvu. Kinachosababisha sisi giza linatutawala, magonjwa na vitu vyote vya namna hiyo, ni kwa sababu nuru yetu imezima. Hatuna uwezo wa kuhakikisha nuru inawaka. Nuru ikiwaka, vibaraka vyote vya giza vinaondoka. Haleluya! Hautatumia nguvu Nyingi kuhakikisha kwamba wachawi hawatembelei kwako. Wewe ni kuhakikisha unakuwa na nguvu ya kutosha kuhakikisha nuru inawaka. Nuru ikiwaka, giza halitastahimili, linakimbia bila hata ya kuliamrisha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi na wewe ndo wanajeshi tunahakikisha tunarejesha nuru ndani ya Bugura. Haleluya! Tunaanzia Bugura, alafu tunaingia Ukerewe nzima, alafu tunahakikisha tunapanua mipaka, tunaingia Mwanza, tunaingia Tanzania nzima, tunahakikisha tunaangaza kila hazina za kipepo zinakimbilia mbali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tukasome, tukapitie Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote, sio silaha moja. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote, na mkiisha kuyatimiza, hebu turudie, na mkiisha timiza yote, na mkiisha,
Kuyatimiza yote.
na mkiisha,
Kuyatimiza yote.
na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.